Assalamu alaikum. Ni Ramadhani ya kwanza, namaanisha siku ya Jumatano tarehe 14 tumeshuhudia mchezo wa kiporo kati ya klabu ya Simba dhidi ya Mtibwa Sugar. Mchezo ulipigwa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa na umemalizika muda mchache kutoka sasa, na kila mtu ameshuhudia Simba wakitakata kwa ushindi wa goli takribani 5-0, Mtibwa akitoka vichwa chini, na hii ni ishara kwamba Simba pointi zao sasa ni 49, pointi 2 pungufu kumfikia kinara da Young Africans, wakati Simba amecheza michezo 21, Yanga michezo 24. Kuna michezo katikati mitatu ambao kama Simba atapata matokeo chanya, bila shaka unajua nini kitatokea. Tunazungumza na wadau hapa maeneo mbalimbali ili upate kusikia maoni yao, lakini kama ukijua nyuma ya kamera ni Badman Jiz, mtumbadi mtumbaya, na yeye yupo katika funga nzito kabisa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi ni Sike Freddy. Aha, tuzungumze nao sasa. Mchezo umemalizika wa kiporo VPL na klabu ya Simba bingwa mtetezi ameibuka na ushindi wa goli 5-0 mbele ya Mtibwa Sugar, mabingwa wa zamani wa VPL. Nipo na shabiki hapa na mwanamichezo wa klabu ya Young Africans. Bwana, mambo vipi mzee mwenzangu?
Mambo poa.
Bwana, jina lako nani?
Naitwa Prisi Yasini.
Bila shaka ni shabiki wa klabu ya Young Africans.
Ni mwanachama na nina kadi.
Bwana, moja kwa moja mtani wako Simba ameibuka na ushindi wa goli 5-0 ana pointi 49, wewe una pointi 51. Pointi 2 pungufu wawafikie. Ila nyinyi mna michezo 24, wao wana michezo 21 tu, michezo mitatu pungufu. Ndoto ya ubingwa klabu ya Yanga unaiona iko katika hali gani?
Kutokana na tulivyo kwa sasa hivi kasi yetu, yani nikiongea kimchezo kabisa, yani pana ugumu kama tutachukua tena kombe msimu huu.
Klabu ya Yanga unaona, wewe ni shabiki unasema kuna hali ngumu kwa klabu kuchukua ubingwa. Kinakutisha kitu gani kwa klabu ya Yanga ambayo inaongoza ligi ishindwe kuchukua ubingwa?
Yanga toka imeanza viporo vyake kila mechi inashinda Simba toka imeanza viporo. Sana sisi Yanga tunasuasua sana. Sasa sijaelewa tatizo ni uongozi au tatizo ni nini?
Ukitizama klabu ya Simba leo ambayo imepata goli 5-0, ambao kwa robo finali klabu bingwa barani Afrika, Simba imara eneo gani huko wakiwa uwanjani ukiwatazama?
Simba yani kifupi eneo lote Simba wako vizuri. Wako vizuri kusema kweli. Tukiacha ushabiki Simba wako vizuri. Sema hatuwezi tukawasifia sana, lakini tukienda kisoka Simba wako vizuri. Shabiki.
Wachezaji watatu wa Simba ambao nafikiri wanaweza ukipewa nafasi ya usajili wachezaji watatu watoke Simba waje Yanga, wachezaji watatu ambao umeona leo, unafikiri wachezaji gani muhimu sana ambao wako Simba walitakiwa waje Yanga kwa wakati huu?
Wa kwanza Shomari Kapombe.
Wa pili,
Wa pili Jonas Mkude.
watatu,
Wa tatu Chikwende.
Chikwende.
Yeah.
Asante sana bwana, huyu ni mshabiki wa kwanza wa klabu ya Young Africans kaja kushuhudia mchezo wa Simba dhidi ya Mtibwa Tanzania. Tuna mtafaruku wote, anakaa Simba anakaa Yanga na amani na bali kuwepo Ramadhani ya kwanza.